Tuseme ni kama zao la kampuni yetu ya Duma Film. Tumewaita hapa leo, tunaizindua rasmi application ya Swahili Prime ambayo lengo kubwa la Swahili Prime ni kufundisha Kiswahili kwa lugha tofauti tofauti. Lakini mbele yenu hapa kuna wageni wengi, lakini mgeni rasmi ni mheshimiwa mama yetu, lakini pia mkumbuke ndio mlezi wa Duma Film na Duma TV, Mheshimiwa Naibu Waziri Juliana Shonza. Lakini pia leo tumekuwa na mama yetu na kiongozi wetu hapo kutoka BAKITA, ambalo hili swala kwao linawahusu sana sana zaidi kwa sababu ni sekta ya kufundisha lugha ya Kiswahili.
Kipekee kabisa Baraza la Kiswahili la Taifa tumepata furaha kubwa, tumefarijika sana kusikia kwamba programu hii inazinduliwa hapa. Hii ni kwa sababu nia ya baraza na dhamira yake kuu, tukiungana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali, ni kuhakikisha kwamba Kiswahili kinabidhaishwa. Lakini tunabidhaishaje Kiswahili? Tunabidhaisha Kiswahili kwa kuonyesha nguvu ambayo Kiswahili inacho na namna ambavyo kinaweza kutumika duniani katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo jambo ambalo linafanywa na mkurugenzi huyu wa Duma Film pamoja na mwanzilishi wa programu hii ambaye tumeambiwa kwamba yuko Marekani ni jitihada nzuri ambazo kwa hakika tunaziunga mkono na tunatamani tuone kwamba zinapiga hatua.
Kwa hiyo tunapozungumzia Kiswahili manake tunazungumzia fursa sasa mbalimbali ambazo zipo huko duniani, sio tu kwa Tanzania pekee yake, lakini fursa kwa sababu ni vitu ambavyo ni lugha ambayo duniani kote sasa hivi imepata kipaumbele, lakini vile vile ni lugha miongoni mwa zile lugha 10 ambazo zinazungumzwa duniani, Kiswahili iko ndani ya hizo lugha 10. Kwa hiyo tunapoambia kwamba jamani, sasa hivi Kiswahili ni fursa, changamkieni na fursa ziko nyingi, ndio fursa kama hizi ambazo Duma ameweza kuifanya na leo tunaenda kuona kuizindua. Kwa hiyo mimi nikupongeze kwa sababu umejiongeza zaidi kwamba umeanzisha program tumizi. Hatusemi app, ukisema app ni lugha nyingine. Sisi watu wa BAKITA tunaita kwamba ni program tumizi. Kwa hiyo hata mtakapoandika mseme kwamba Duma amezindua hapo, hapana, amezindua program tumizi ya kufundisha lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nikupongeze kwa sababu ninatambua kwamba ni programu ambayo inaenda sasa kuwa na manufaa makubwa zaidi. Kwanza itasaidia sana kwenye kukitangaza Kiswahili huko duniani ambako wengi sana wanatamani sana kwamba waweze kujua Kiswahili, na tumeshuhudia kwamba wamekuwa wakija wa China, wamekuwa wakija Wafaransa, wanakuja Tanzania, wanakuja kwenye vyuo vyetu kuja kujifunza lugha yetu ya Kiswahili. Sasa kwa kutumia hii program tumizi, manake itasaidia sana kwa hata kama mtu yuko Marekani, kama yuko China, kama yuko Ufaransa, ataweza kusoma Kiswahili na kujifunza kwa kupitia hiyo program. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana. Lakini pia itarahisisha sasa na itasaidia sana kwamba Kiswahili sasa kitaenda kukua kwa kasi. Na kama ambavyo unavyofahamu, serikali ya awamu ya 5 kipaumbele kikubwa sana tumekiweka kwenye lugha yetu ya Kiswahili. Na sisi tunatambua kwamba Kiswahili, unapozungumzia Kiswahili maanake chimbuko lake ni Tanzania. Sio Kenya, sio Uganda, yani chimbuko la Kiswahili ni Tanzania. Na tunaamini kwamba Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo inaongea kile Kiswahili ambacho ni fasaha tofauti na sehemu nyingine. Kwa hiyo kama tukiacha sasa hizi fursa zikachukuliwa na watu wengine, manake ile historia ya kuonekana kwamba sasa Kiswahili ni lugha ambayo chimbuko lake ni Tanzania itaenda itapotea. Lakini kama tukitumia hizi fursa kuhakikisha kwamba kwenye lile soko la dunia sasa la kufundisha Kiswahili, la kutangaza Kiswahili, Watanzania kule wanakuwa wako wengi, program zinaanzishwa kwa wingi, wataalamu wanakuwa kwa wingi, kama ambavyo tuna mtaalamu kutoka BAKITA ambaye amesoma pale. Manake sasa zile fursa nyingi zitaenda kwa Watanzania. Imefika mahali sasa fursa zinatokea za Kiswahili, lakini ukiangalia unakuta wanaonufaika sana ni Wakenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu wenzetu wako makini zaidi, wako sharp kuangalia fursa gani ambazo zinaletwa na hii lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana Duma, na nimefurahi kwa sababu wewe sasa umeungana na serikali. Sisi tuna mpango wa kukibidhaisha Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni bidhaa ambayo sasa hivi inauzika ulimwenguni kote. Na tunapozungumzia Kiswahili maana yake tunamtaja balozi wetu namba 1 wa Kiswahili ambaye ni rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Yeye amekuwa mstari wa mbele sana kwenye kukitangaza Kiswahili.
Na kama ambavyo mnajua sasa hivi Kiswahili ni lugha ambayo rasmi inatumika kwenye mikutano yote ya SADC. Lakini hizo zote ni jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya. Kwa hiyo sisi kama wizara, sisi kama serikali, lakini vile vile nyinyi kama wadau, tunajua kwamba ni jukumu ambalo sisi kama serikali peke yetu hatuwezi kulifanya. Maana tunategemea sana nguvu ya wadau kama kina Duma ili kwa pamoja tuweze kukuza hii lugha yetu ya Kiswahili. Lakini pia kwa upande wetu sisi kama wizara tunatambua kwamba Kiswahili ni lugha. Lakini unapozungumzia lugha ya Kiswahili maana yake ni swala ambalo ni mtambuka. Kwa hiyo sisi kama wizara tayari tumeanza kufanya mashirikiano, tumesha andaa vikao kadhaa, tumekaa na wenzetu wa Wizara ya Elimu, tumekaa na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, lengo kuhakikisha kwamba sasa tunaandaa ile mitaala ya pamoja, lakini sio mitaala tu, kuweza kuandaa sasa ile miongozo ambayo itaelekeza namna gani ya kufundisha Kiswahili, itaelekeza sasa namna gani ambavyo kama mtu anataka kuingia kwenye hiyo sekta ya ukalimani wa lugha ya Kiswahili ni vitu gani ambavyo anapaswa kuvifanya, kwa sababu tunataka wote tuwe tuna lugha moja, tunaongea kitu kimoja. Kwa hiyo ile mitaala tayari imeshaandaliwa na wenzetu wa BAKITA, na mimi ninawapongeza sana kwa kazi hiyo nzuri ambayo wamefanya, na ninampongeza sana kaimu mkurugenzi wa BAKITA ambaye amekuja ameelezea vizuri sana mambo mengi. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu atakujalia huenda siku moja ukawa mkurugenzi, na tunakuombea hivyo. Kwa hiyo kama serikali sisi tunaendelea na hizo jitihada kuhakikisha kwamba tunakibidhaisha kichi Kiswahili ambacho chimbuko lake ni hapa Tanzania.